Siku mbili kabla ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup, kikosi chetu kinaendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena. Na leo katika uwanja huu wa mazoezi wachezaji wote wapo, wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, ukiachana na ambao timu zao zinaendelea, ikiwemo Henock Inonga Baka pamoja na wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambao leo hii wamewasili nchini. Tutakuwa nao katika uwanja huu wa mazoezi hapo kesho. Wengine wote waliobakia wapo katika uwanja wa mazoezi wanaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tembo ambao tutacheza Januari 31. Mambo yamekuwa mazuri, mazoezi yanaendelea vizuri. General kocha Benchika akiendelea kutoa dawa na program nzima ambayo ameiandaa kwa wachezaji wake, lakini pia wasaidizi wake Kamar, Falid, Selemani Matola, Daniel Kadena na wengine wote wameendelea kuishi kwenye ile program au ratiba nzima ya mazoezi ambayo General Benchika ameitoa. Na kama ambavyo unaona mazoezi mazuri, hali nzuri, leo asubuhi kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini katika uwanja huu wa mazoezi leo tuko na semaji la CAF, mashine ya kuongea, semaji la FIFA Ahmed Ally. Yeye atatuambia na atatueleza ni namna gani ambavyo mazoezi yamekuwa na vipi anazungumzia maandalizi yote ya kikosi chetu na ratiba zingine pamoja na mipango mingine ya timu. Hebu tumsikilize semaji la CAF Ahmed Ally. Semaji, mara baada ya mapumziko ya siku kadhaa tangu tulipotoka kwenye Kombe la Mapinduzi, kikosi kimerejea katika uwanja wa mazoezi hii leo ikiwa ni siku ya tano kama si ya nne mazoezini. Maandalizi kiujumla, jinsi ambavyo umeiona timu, wachezaji wapya na maandalizi yote kuelekea kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tembo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya kumalizika kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi, wachezaji wakapata break ya siku 10 pale, na tarehe 25 tukarejea rasmi kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuanza program ya maandalizi kuelekea katika mashindano mbalimbali ambayo yako mbele yetu. Tarehe 25 tukarejea katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena na wachezaji wetu wote ambao tulikuwa nao kwenye kikosi chetu wamejiunga na sisi. Wachezaji wapya, shauku ya watu imekuwa kubwa. Wachezaji wetu wote wapya wameshawasili na wameshaanza program ya mazoezi. Hapa namzungumzia Edwin Balua kutoka Tanzania Prison ya Mbeya. Yeye alichelewa kujiunga na timu kwenye Mapinduzi, lakini ameshajiunga hivi sasa, yuko mazoezini hapo akiendelea na program ya mazoezi, leo ikiwa ni siku yake ya 4 katika ardhi ya Mo Simba Arena. Lakini vile vile kwa Freddy Michael Funga Funga, naye ameshajiunga na kikosi, ameshafanya mazoezi siku 4 na kikosi na amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana mazoezini. Kila mtu amekuwa akimfurahia hapa mazoezini, mwalimu amekuwa akimfurahia, ameonyesha ubora na uwezo wa hali ya juu sana Funga Funga, na tunaamini atakuwa ni mbadala mzuri sana kwenye eneo letu la ushambuliaji. Lakini vile vile Omar Jobe naye vile vile amejiunga na kikosi, ameshafanya mazoezi, leo ni siku yake ya 3 akiwa hapa mazoezini, naye ameonyesha kiwango cha hali ya juu vibaya mno, ameonyesha uwezo mkubwa sana sana sana. Na kiujumla tu ni kwamba kikosi kimekamilika kwa wale ambao hawakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania, mashujaa wetu wa timu ya taifa ya Tanzania wamerejea alfajiri ya hii leo. Leo watapumzika na kuanzia kesho, Mungu akijalia, watajiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea na program. Mchezaji pekee ambaye mpaka sasa hatuna uhakika wa kuwa naye kwa siku za karibuni ni Henock Inonga Baka, ambaye yeye timu yake imequalify kwenda hatua ya robo finali ya michuano ya AFCON. Kwa hiyo huyo kwa sasa hatumhesabii, tunamtakia kila la heri kwenye majukumu yake hayo, lakini wengine wote ambao timu zao zimeshaondolewa kwenye michuano ya AFCON, wote kuanzia kesho wanajiunga na kikosi kwa ajili ya kuanza program ama kuendelea na program pamoja na wenzao. Focus yetu kubwa ni tarehe 31 dhidi ya Tembo FC, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Ukitazama Tembo FC kiuhalisia ni katimu kadogo, wana jina Kubwa linatisha kwa sababu tembo ni mnyama fulani mkubwa mkubwa hivi, lakini wao wenyewe ni wadogo, Tembo FC. Lakini yote kwa yote kwenye football haupaswi kumdharau mpinzani wako, hata kama unacheza na mawe, ili mradi ni mpinzani wako, unapaswa kujiandaa na kumchukulia umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza na Tembo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Tukimalizana na kina Tembo, tunaanza maandalizi rasmi ya mechi za ligi kuu za NBC Tanzania Bara. Tayari tumepokea ratiba kutoka bodi ya ligi, inaonyesha tutakuwa na Februari ngumu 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 kweli kweli. Yaani wakati wengine wanafurahia mwezi wa wapendanao mwezi Februari, Simba Sports Club tutakuwa kwenye kazi ngumu vibaya mno, kwa sababu ratiba inaonyesha tarehe 3 tutakuwa na mchezo Kigoma, mwisho wa nchi, dhidi ya Mashujaa FC. Tarehe 6 tutakuwa na mechi dhidi ya Tabora FC. Hizi mechi mbili ni ngumu vibaya mno. Mashujaa tunawafahamu ubora wao katika uwanja wao, lakini ni timu ambayo imekusanya wachezaji wengi wa ligi kuu ya Tanzania ambao wana experience na exposure na ligi ya Tanzania. Lakini Tabora ina wachezaji wengi wazuri hasa wa kimataifa. Huwa inashtua wachezaji ambao wanasajiliwa na Tabora United. Kwa hiyo ni mechi ngumu dhidi ya wao. Hiyo ni tarehe 6. Lakini tarehe 9 tuna vita nyingine kubwa kweli kweli, Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo Februari namna ambavyo imekaa kingumu ngumu kweli kweli. Lakini baada hapo tarehe 12 tuna mechi nyingine tena dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ratiba ni ngumu.
Tarehe 18.
Tarehe 18 tuna shughuli. Kwa hiyo yes, yani ndani ya siku 20 na tuna mechi takriban 10 za mwezi huu wa Februari.
Tarehe 12, 15, 18.
Kwa hiyo sisi kwetu mwezi wa pili mwaka huu hautakuwa mwezi wa wapendanao, utakuwa ni mwezi wa kazi ngumu. Kwa hiyo wanasimba tujiandae kwamba Februari hii sisi hatutokuwa kwenye mwezi wa wapendanao, tutakuwa kwenye mwezi wa kazi ngumu. Ni kazi ngumu kwa sababu tunatakiwa kukusanya alama 15 katika michezo yote ambayo tutacheza. Mashujaa, Tabora, Azam, JKT, alafu tuna mtu mwingine hapo naye, alafu tuna Geita Gold. Tunatakiwa kuchukua alama 15 katika michezo yote hii mitano. Hasa alama 15 is not a joke, ni kazi ngumu, lakini lazima tuifanye kazi ngumu tuweze kuchukua. Hizi ndizo mechi ambazo huwa zina determine safari yako katika ligi husika. Kwa lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunazikusanya hizi alama.